Leo tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2025, Urusi wameamua kufunga mwezi kwa kufanya mashambulizi pale nchini Ukraine, ambapo mara hii wameshambulia vituo vya ulinzi pamoja na viwanda vya kijeshi vya Ukraine usiku wa kuamkia leo, ambapo Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti kuwa majeshi ya nchi hiyo yalitekeleza shambulio la usiku kucha dhidi ya miundombinu ya ulinzi wa Ukraine pamoja na maeneo mengine ya kijeshi. Taarifa ambayo imetolewa inaeleza kwamba mashambulizi haya yalihusisha silaha za masafa marefu na ndege zisizokuwa na rubani UAV, na kwa mujibu wa taarifa rasmi, mashambulizi haya ya usalama wa hali ya juu na usahihi mkubwa yalilenga viwanda vya kijeshi vya Ukraine, miundombinu ya viwanja vya ndege vya kijeshi pamoja na ghala la kuhifadhia silaha, makombora pamoja na vifaa vya utengenezaji wa ndege zisizokuwa na rubani. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, imesema tulilenga maeneo yote ambayo tulikusudia na malengo yetu ya mashambulizi yamefanikiwa kwa 100%. Mapema leo tarehe 31, maafisa wa Ukraine waliripoti mashambulizi makali katika jiji la Kiev, ambapo video zilionyesha milipuko mikubwa na moto ukilipuka sehemu mbalimbali. Na kwa mujibu wa maafisa wa ulinzi wa Ukraine, watu 7 wameuawa na wengine zaidi ya 60 kujeruhiwa, huku wengine 50 wakilazwa. Ukraine imesema kwamba mashambulizi haya yalipangwa kwa makusudi ili kuzidi uwezo jeshi la ulinzi la anga la Ukraine, na Kiev imekuwa ikilalamika mara kwa mara ukosefu wa mifumo ya kisasa ya ulinzi wa anga kutoka kwa nchi za magharibi, na wamekuwa wakiomba mara kwa mara msaada wa silaha pamoja na risasi zaidi. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amesema kwamba mashambulizi hayo yalielekezwa pia katika maeneo ya Dnipropetrovsk, Poltava, Sumy pamoja na Nikolaev, akisema yalihusisha zaidi ya ndege zisizo na rubani 300 na makombora 8. Jeshi la anga la Ukraine limeripoti kwamba makombora 5 ya Urusi na ndege 21 za mashambulizi zilitua moja kwa moja katika maeneo mbalimbali ya taifa hilo. Urusi imesisitiza kwamba inalenga maeneo tu ya kijeshi na kamwe haitashambulia raia, na viongozi wake wanasema kwamba mashambulizi yote ni ya kujibu mashambulizi ya Ukraine ndani ya ardhi ya Urusi, ambayo mara nyingi yamekuwa akilenga majengo ya makazi na vituo vya nishati pamoja na miundombinu muhimu. Kwa hiyo hii ni taarifa ambayo imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Lakini tumeona waziri wa ulinzi wa Ukraine amesema zoezi la uandikishaji wa jeshi linaendelea kwa hali ya kawaida, ambapo waziri wa ulinzi wa Ukraine Denis Shmyhal amesema kwamba mchakato wa uandikishaji wa wanajeshi unaendelea kwa hali ya kawaida katika namna anasema asilimia 90, huku akikanusha ripoti za vyombo vya habari zinazosisitiza juu ya uandikishaji wa kulazimishwa. Kwa mujibu wake, taarifa hizo zinaangusha sehemu ndogo tu ya hali halisi. Anasema yani taarifa za wa Ukraine ambazo vyombo vya habari vinaripoti zinaangazia kwa uchache tu sehemu ya kile ambacho Ukraine wanakifanya. Tangu kuongezeka kwa mzozo wa kijeshi kati ya Ukraine pamoja na Urusi mwaka 2022, serikali ya Kiev ilianzisha mobilization ya jumla, kwa maana ya kuwachukua wapiganaji kwa lazima, ambapo wanaume wote wenye sifa na afya njema wenye umri wa miaka 25 hadi 60 wanatakiwa kulitumikia jeshi. Licha ya juhudi hizo, makamanda wa kijeshi wa Ukraine wamekuwa wakiripoti ukosefu wa askari mara kwa mara. Vituo vya uandikishaji na msaada wa kijamii wa Ukraine TCR vinaendesha kampeni ya uandikishaji ambayo imekosolewa vikali kutokana na matumizi ya mabavu. Video mbalimbali ambazo zimechapishwa kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha maafisa wa TCR wakiwafukuza wanaume mitaani, wakiwachukua kwa nguvu ndani ya magari yasiyokuwa na alama na kuwapiga hata raia wasiohusika. Matendo haya sasa yamepewa jina la busification, kwa maana ya kutekwa kwa mabasi. Yani hii inaitwa busification kwa maana ya kutekwa kwa mabasi. Akizungumza na vyombo vya habari katika mahojiano ambayo yalichapishwa hivi karibuni, waziri wa ulinzi wa Ukraine Shmyhal alitetea mchakato akisema watu wanaopokea wito wa kujiunga wanakwenda kutumikia, hawatekwi wala hawaburutwi, akisema kwamba matukio ya kushtua kama kupigwa au kulazimishwa kujiunga na jeshi ni asilimia 5 hadi 10 pekee ya kesi zote, akiongeza kwamba kuripoti habari hizi kuna athiri usalama wa taifa. Shmyhal alihusisha visa kadhaa ya ukatili huo na kile alichokiita ni sababu za kibinadamu, huku akisisitiza kwamba TCR anasema kama isingekuwa TCR wangeshapoteza vita hivi muda mrefu uliopita. Kwa mujibu wa makadirio yaliyotokana na taarifa kutoka katika vyanzo vya Ukraine na vya Magharibi, Ukraine inasema imeandikisha wapiganaji wanaume wasiopungua 17,000 hadi 30,000 kila mwezi, ikiwa ni kauli ya Shmyhal kwamba asilimia 10 ya kesi ambazo zinahusisha kulazimishwa ni sahihi, basi ina maana kuwa hadi watu 3,000 wanachukuliwa kwa nguvu kila mwezi, wastani wa watu 100 kwa siku, akiashiria kuwa Hali hiyo ni ya kawaida zaidi kuliko ilivyokuwa inaripotiwa. Mwezi uliopita mbunge wa Ukraine Yuri Kumarenshak alisema kwamba anasema ni asilimia 20 hadi 25 pekee ya wanaojiunga na jeshi kwa hiari, wengine wote kwa bahati mbaya wanalazimishwa na TCR. Na alisema ubora wa kazi yao ni wa kusikitisha kwa sababu wanamchukua kila mtu ambaye hana mafunzo ya aina yoyote ile. Wiki hii Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky mfahamu alisaini sheria inayoruhusu wanaume walio na umri wa zaidi ya miaka 60 kujiunga na jeshi kwa mkataba maalum kwa njia ya kukabiliana na upungufu wa askari katika eneo la mapambano. Kwa hiyo Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesaini sheria. Wakati maeneo mengine umri wa miaka 60 na kuendelea ni muda wa kustaafu, pale nchini Ukraine kwa hivi sasa umri huo ni umri wa kwenda kulipigania taifa. Niweke nukta hapa na taarifa njema inayotoka kule Donbas ambapo Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetangaza kukomboa eneo la Chasov Yar, mojawapo ya ngome muhimu za Ukraine katika eneo la Donetsk baada ya miezi kadhaa ya mapigano makali, kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Taarifa inaeleza kwamba mji huo umetwaliwa kupitia mashambulizi ya kijeshi ambayo yanaendeshwa na kikosi cha South ambacho kinaelekea kwenye miji ya Kramatorsk pamoja na Druzhkovka. Chanzo ambacho kinaaminika inasema kwamba vikosi vya Urusi ambavyo vilikuwa chini ya Chasov Yar vilianzisha huenda ndiyo nguvu kubwa zaidi ya kijeshi ya Ukraine katika historia ya operation maalum, akisema kwamba maelfu ya wanajeshi wa Ukraine wameuawa katika mapigano kwenye ukanda huo wa Chasov Yar. Igor Kimakosviskai, mshauri wa kiongozi wa Jamhuri ya Watu wa Donetsk, anasema kwamba kuanguka kwa Chasov Yar kunamaanisha kuporomoka kwa safu ya ulinzi ya Ukraine katika mji wa Kostiantynivka, kisha maeneo ya Druzhkovka pamoja na Slaviansk. Kwa muda mrefu Chasov Yar imekuwa moja ya ngome ambazo ziliimarishwa zaidi za Ukraine katika eneo la Donbas. Mji huo upo kwenye eneo la miinuko na umekuwa ukigawanywa na mfereji wa Seviansky, Donetsk, Donbas, na umiliki wa mji huo unatoa faida kubwa ya kiufundi kwa vikosi vya Urusi, hasa katika utawala wa njia za usambazaji kuelekea miji muhimu kama Kramatorsk pamoja na Slaviansk. Vile vile Chasov Yar imekuwa kitovu muhimu cha usafirishaji pamoja na usambazaji wa wanajeshi wa Ukraine katika ukanda huo. Hadi sasa serikali ya Kiev haijathibitisha kupoteza mji huo, ingawa kituo cha kijeshi cha Ukraine kwenye ukurasa wa Telegram walisema Deep State kinaonyesha kwamba Chasov Yar ipo karibu kabisa chini ya udhibiti wa Urusi. Mapigano katika eneo hilo yalianza mapema April 2024, muda mfupi baada ya Urusi kudhibiti mji wa Artemovsk kwa maana ya Bakhmut kwa jina la Ukraine, ambao upo takribani kilomita 10 mashariki mwa Chasov Yar. Eneo hilo la vita lina miinuko, mabonde na mito midogo na zaidi ya mabwawa 30, hali ambayo ilikuwa ikiipa Ukraine faida ya kijiografia. Hata hivyo, wiki za hivi karibuni wamekuwa ni eneo la mapigano makali mitaani pamoja na ndani ya mji wenyewe. Sasa Urusi na eneo hilo na lenyewe wameliteka. Kwa hiyo hivi sasa Ukraine ile support waliokuwa wanaipata kupitia Chasov Yar na yenyewe sasa imekwenda kuteketea. So hiki ndicho ambacho kinaendelea katika eneo la Special Military Operation. Tunaendelea kufuatilia kwa kina zaidi kujua ni nini ambacho kinaendelea kingine, ili watu muweze kujua kinaga ubaga juu ya yale ambayo yanaendelea katika eneo la Special Military Operation.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.